How are you, sir? This is loan. Yes. You see, let me tell you about prayer. There are two prayer. Prayer, power of God, that is with the power of Holy Ghost. We call it spirit prayer. And this spirit prayer is the only one that can set you free. When you just exercise prayer, you likely, all what you are seeing now, see people falling in trance, people chalk, people this. We call it spirit prayer. Because we are not fighting the flesh and blood, but the power, principality. Because we are used to exercising prayer. This is why sometimes when you see somebody touch, you say, what? Does he carry anything in the hand? No. Because it's not the one that touched. That is why it happened like that. But if I'm the one touched, no problem, you still remain the way, the same. But if you are not the one that touched, your body will be transcended. To transcend your body is to find your body lighter, and you cannot control over it. You have no control over it. When you cannot control your body, you see yourself, means something has come upon the body and make it immaterial. This is material. This body you carry is material. But if something come upon it and become immaterial, can the immaterial stand? A paper, can paper stand? What happened? If you check it like that, that is immaterial. That is your body when the power come upon it.
Mama na yeye mwanao ni yale yale. Salimu amri, achia shule yake, achia madaftari yake, achia mtihani wake. Fire! Take out. Take out. Be free. Free. Fire. Fire. Mko ngapi huko? Mko ngapi? Mko ngapi? Bwana mtesa mtoto. Sio mali yenu hii kuanzia leo. Out. Out. Fire in Jesus' name. By blood of Jesus, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. In Jesus' name. Take it. Spirit of husband. Sasa ile power ndio anaweza kufanya. Yuko connected kwenye sayari, sio ni mtu kweli power. Power. Unamwona? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Simama unijibu. Simama, simama, simama. Simama ujibu. Simama. Simama. Simama kwa Yesu wa Nazareti. Fire. Beba uvimbe, rudisha kwenye sayari yenu. Beba uchawi wenu, beba mikono yenu mliochukua chuma ulete. Beba kila kitu mlichokipandikiza kwa jina la Yesu.
Mungu anaonyesha uweza wake. Ni operesheni ya Yesu. Mkono unaungwa. Tazama mtetemo wa baraka za kutoka mbinguni. Ni Mungu mwenyewe anashuka, anatenda, anamnyosha. Aliyekuwa hawezi miguu, angalia miguu yake inanyoka. Mwangalie kichwa chake. Mkono unajiunga. Mkono unajiunga. Ananyooka. Mwenyewe. Haleluya. Tazama kwenye skrini yako. Anainuka mwenyewe. Ni Mungu anatenda. Mungu wa Wilbard Mupapi. Ni Mungu wa Daktari Wilbard Mupapi. Tazama mwenyewe katika skrini yako. Neno la mtu wa Mungu, fungua hicho, fungua hiyo bandage. Mkono uliokuwa ukining'inia umeshikizwa na bandage, sasa bandage inatolewa. Angalia kwenye skrini yako, ni muujiza wa namna ya kipekee. Ni Mungu anatenda.
Kitu ulikula kwenye ndoto. Niangalie mimi, hakuna dokta wa kupa mtoto labda Yesu tu. Kuna madhabahu ulienda ukanywa kitu kama mafuta. Eh? Naongea na wewe. Kwa shida zako ulizo nazo ulipewa mafuta.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo baba.
Wewe ulikuwa jana unajinasua, kumbe unajinasa kwenye madhabahu ile. Shika tumbo. Chochote ambacho Yesu ukitambui. Shetani kupitia manabii wake, mitume wake, wachawi wake, waganga wake wanajiita pepo la uaguzi na kiamuru achia tumbo la mtoto apate mimba. Moja, mbili, flush out. Tapika, tapika, tapika. Toa hicho kitu. Asante Yesu. Flush out mafuta, flush out chumvi, flush out matango, flush out Jesus name. Thank you Lord. Operation. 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 Operation.
Kama Mtume Wilbard Mupapi
Operation. Operation Bwana Yesu.
ulimfanyisha kazi immigration,
Operation. Ukamuita, akaacha vyote, akatukanwa, akaitwa.
Unajisikia sasa hivi mwili wako? Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Unajisikiaje mwili wako?
Nasikia mwili wangu umekuwa mwepesi.
Mwepesi.
Ndiyo.
Mtumishi Mungu ndiye huyo. Mkono wa kuume wa Mungu na nguvu. Hey! Nifuate. Mwachie. Kuja wewe mwenyewe. Kuja kwangu, kuja mwenyewe. Nifuate moja. Kuja mwenyewe. Bibi kizee. Mwachie, mnasema msimguse. Nifuate mimi. Miaka 90 haoni. Ana habibi jamani, ana habibi. Ana habibi. Kuja hapa. Amezeeka. Unaona bibi? Nakuchapa, kuja. Kuja. Kuja huku. Kuja huku. Jamani, mpige bibi makofi. Wewe unakuja bibi yenu.
Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Nifuate haraka moja bibi. Nimekwambia unifuate mimi, usiguse mtu wangu.
Kwenye ulichomvalisha wewe bibi kwenye mwili huo.
Usiguse mtu wangu. Njoo. Na mzee wako.
Wewe bibi full picture quickly. Wewe bibi,
Fire! Fire!
In Jesus name. Asante.
Out! Out!
Moto wa Mungu ushuke.
Mko sita.
Achana na mume wake na asifanikiwe chochote.
Achana.
Ameshashawishiwa makanisa mengi lakini hataki, tunamzuia.
Sasa mna habari kwamba hapa mmefika mwisho, ndio mwisho wenu hapa kwenye lango la ufalme wa mbinguni. Achia uchumi wake, achia mume wake, achia biashara yake kwa jina la Yesu Kristo. Bye bye bye. Funga milango kwa injili. Nyote sita. Fire! Thank God. Thank God.
Asante Bwana Yesu.
Unasikia nini hapa?
Nasikia ni mwepesi.
Huwa una kitu kinakaa kwenye kifua.
Ndio.
Una hasira yani inapanda. Unaweza kufanya lolote lile. Sio wewe mwanangu.
Ndio.
Umepata mpaka hapo?
Amina.
Sio wewe. Yesu amekufungua leo, mtumikie.
Amina. Amina.
Leta mkono. Pokea nguvu. Angalia kuvimba. Angalia, angalia. Angalia kwa. Kauka.
Nafanya zoezi, tembea vizuri, sijisikii maumivu mwilini.
Ndio.
Shingo ilikuwa inaniuma sana sana, yani mpaka leo nikawa namwambia mdogo wangu mimi natamani hata nijiue, kwa sababu nimeumwa siku nyingi, sina hata msaada hata nini.
Mimi nilizaliwa katika kijiji cha Kashozi, sema Kashekuro, Kashozi, Bukoba. Wengine wanasema Kashozi ka Maria. Historia yangu inavyosema kwamba mimi nilipozaliwa, naitoa hii kwa sababu kuencourage wewe kwamba unapokuwa umezaliwa, vita ni vya kiroho kama Waefeso sura 6 inavyosema. Pepo anajua wewe utakuwa nani. Ufalme wa giza unakujua kwamba utakuwa nani. Mungu amekuandaa uwe nani. Kwa hiyo kupita kwa challenges, kupita huku na huku, kusikujikatishe tamaa au usijani mwanao hawezi kufaa kesho kwa sababu ya challenge anazopita, mwenendo alio nao, tabia anazopita. Kwa hiyo anaweza akawa anapita vikwazo hivi vyote ili kumjenga, kwa sababu kesho kesho kutwa atakuwa mtu ambaye Mungu ataka mtumie. Kwa hiyo anapita challenge zile zimwandae kwa maisha anayokuja kukutana nayo. Kwa hiyo mimi nimezaliwa mwaka 1969 katika kijiji cha Kashozi, kama nilivyo, katika Kashekuro Kashozi, Bukoba. Inasemekana kwamba kuzaliwa kwangu mimi, mama yangu alipata shida, aliteseka, ilikuwa na msukosuko ni kuzaliwa. Na baadaye nilipozaliwa kijijini huko, mama alipata tatizo la kuvimba titi. Titi likavimba. Nafikiri wanasema kama ilikuwa kizazi hiki, kipindi hiki wangelikata, kwa sababu lilivimba kiasi kwamba hata kunyonya kama ni shida. Kwa hiyo ikabidi waanze kuhangaika, wachukue wajomba zangu kwa maisha yalivyokuwa kijijini, waanze kunyonya matiti ya mama, maziwa ya mama, wanyonya ile titi lililoharibika lililovimba, ili watoe ule usaha kumwokoa mama. Kwa hiyo ilibidi ichukue iwe shida kwa mtu mzima au mtu mkubwa kuweka mdomo kwenye titi la mtu, unanyonya ule usaha, unatema, unanyonya, unatema. Kwa hiyo ilivyokuwa vigumu, ilibidi babu aanze kupiga viboko hawa wajomba, mama wadogo, ili kunusuru maisha ya mama na maisha ya mtoto ambaye ndio mimi. Kwa hiyo wajomba wanasema ilikuwa ni viboko vya hali ya juu.
Kumpokea mama yetu, mama aliyetuzalia chema, mama aliyetuletea mtume wetu, na Mungu akaipokea sadaka yake. Asante mama kwa kufika hapa. Tunampokea mama sasa. Karibu mama yetu.
Nikaa kule nikaenda kusoma shule ya msingi Bunywambele. Lakini kwenye kuwa kwangu nilikuwa mtu mwenye vurugu, mara hivi, mara nimegombana na kondoo, mara nimegombana na mbuzi, mara nimepigana kichwa changu, nilikuwa nagombana na kondoo. Imagine kondoo alivyo na power ile, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kuinama kuweka kichwa. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa vurugu, japokuwa babu alinipenda sana. Baadaye babu alipokufa ndio baba akaja kupumzika, ikawa ni vurugu. Mimi nikiwa mdogo, nikiwa la kwanza, nikaleta vurugu, ikawa ni vurugu ili kurudi kwa baba Bukoba Kashozi. Ilikuwa ni kelele kubwa, ikabidi wanibebe tena kunirudisha Bukoba. Mambo ya kusoma yalinishinda mno, au mambo ya dini tuseme. Kwa hiyo walinichukulia hivyo hivyo kwa sababu ni mjukuu wa mishonari. Nakumbuka hata siku moja tukiwa tunasoma, sister alisoma Biblia akasema anauliza hiyo Sister Leona atakachosoma, alafu baadaye aanze kutuhoji umesikia nini. Kwa sababu ya utundu wangu nilivyoona, maka alisema Mpapi utabidi ujibu. Nikaona hapa kiboko kitatembea, ikabidi nimjibu mimi nilichosikia, nimesikia Mungu yuko msituni anaishi. Ikabidi iwe vichekesho na watu wote wacheke na sister acheke kwamba unasema Mungu, nikasema nimesikia unasema Mungu anaishi msituni. Kwa hiyo sister akasema bwana, haya maswali yameisha leo. Story ikaendelea mambo mengine. Kwa hiyo nilifurahi sana, nakumbuka enzi hizo kina Kapilipili, Father Longino, sijui wale ndio mapadri wale wa zamani. Na huyo Sister Leona. Tumekaa tukaja sasa kwenye unapishwa uulize maswali ushinde ndio somo uende kupokea. Ilikuwa ni vituko kwa sababu Siku ya mtihani mimi sina ninachokumbuka, lakini Mungu ni mwema, tukaenda kulima makaburi ya mapadri kule. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa najua babu yangu alimzika wapi, nikaenda kulima kwenye kaburi la babu yangu. Nikawa nakaa pale alichezea, nakaa nalima. Nilivyolima sana, kwa sababu alikuwa ameshauliza wale wengine walishapita, sisi tumebaki tumeshindwa. Sister leo na akatoa kwamba Mpapi, kwa kulima kaburi la babu yako likapendeza hapo Irimbo pale Kashozi. Haya, na wewe na nyumbani shinda.
Wanne wa kwanza wale wa kutoka Bukoba alikuwa Padre Wilbard Mupapi. Padre Wilbard Mupapi, bahati nzuri, ndiye padre ambao wengi wamemfahamu. Wengi wamemfahamu. Na waliomfahamu wengi ni kwa sababu ameishi miaka mingi. Amekufa mwaka wa 78.
Naishi kwa dada yangu marehemu Leocadia Mombeki. Baadaye nikahamia kwa kaka yangu mmoja anaitwa Peter Kakuru pale Kashai. Sasa tunatoka shule vile ujana ile form 4, naamini najua hiyo ilikuwa ni pepo tu anatafuta kuniua mimi. Ikatokea kwa ugomvi gomvi kidogo tu na vijana wa vijijini, kwa sababu nilikuwa na nguvu za ajabu. Ikabidi wapiga wale vijana walivyoona wamezidiwa, wakaenda kichakani wakatafuta jiwe kubwa, wakanipiga hilo jiwe. Hizi ndio alama hii sasa. Hilo jiwe lilivyonikamata shingo, hizi kovu zote hizi, hili jiwe likanipiga hapa. Baada ya kunipiga hizi hapa, wanasema nikazimia. Kwa hiyo watu wakaona damu zinatoka, wakajua nimekufa. Baada ya hilo ikabidi wanasema waliona maajabu tena, nanyanyuka mwenyewe na yumba yumba na yumba yumba, ndio akaenda kumwambia baba yangu mdogo, Mungu amlaze mahali pema, Mama Laudesia au tuseme Mama Kibengwe. Mama Kibengwe ndiye akawasha gari kuja kunipokea kunipeleka tena mjini, ila sikuenda hospitali, sikuenda popote pale. Alafu nilikuwa mtu wa misamaha na huruma. Kwa hiyo hata wale walionipiga baadaye nisema muache tu, muache. Wenyewe waliogopa kwa sababu wamemuua mtu na nini. Alafu nikaambia je, muache tu. Na wenyewe bado tukaendelea na urafiki. Kwa mtu mmoja anaitwa Ildefonse, sio aliendaga wapi miaka hiyo, na mwingine kwetu jina ameshanitoka. Kwa hiyo ukaamua watu baba zao wakaja kubembeleza nyumbani kuomba msamaha na nini, nikamwambia niache tu hivyo hivyo, kwa sababu naamini ilikuwa ni roho wa Mungu labda kunipa ile roho ya upendo na msamaha na nini. Mungu alimtumia yule mtu kuniokoa. Tukavuka yale mabati, baadaye kesho yake akaja, nikaja kupeleka kwetu Bukoba kumsaidia kaka yangu aweze kujenga. Sifa na utukufu kwa Mungu aliyetenda mambo hayo. Nimekaa kule Mlongo huko tukiwa tunafanya kazi, kwa kweli Mungu ni mwema. Baadaye nikatoka hapo nikaja kuhamia ikiwa Mlongo, nikaja kuhamia wapi? Kyaka. Nimekaa Kyaka nani? Nikawa nafanya kazi Mlongo, nafanya kazi Kayanga. Katoka Kayanga nikaja kufanya kazi Kyaka. Nikatoka Kyaka nikaja Mtukula, katoka Mtukula nikaja Kyaka. Nikatoka Kyaka nikaenda Msagamba. Mungu alivyo mkubwa, tukaenda Msagamba, tukawa na mtu mmoja rafiki yangu alikuwa TRA anaitwa Mayani, mwingine anaitwa Mr. Rubarema. Tukawa tunafanya kazi, tukatoka kule tena nikaja kuhamia Bukoba mjini. Bukoba mjini ndo nikatoka kwenda Nilikutana na ajali kwa sababu ya pombe nilizokuwa nimelewa na nini. Gari ya KK Security tuligongana ile saa 9 usiku. Baada ya kugongana, watu wengine waliumia, wengine wakatika mikono, wengine wakafanyaje. Mimi mwenyewe nilishangaa, nimetoka mzima, labda mwenzangu huyu ndiye ametobolewa vioo. Ni historia ambayo inaweza usiamini, kwa sababu baada ya kugonga pale kipifuti kanishinda, nilipandisha hiyo gari nikaipitia juu nikadondoka, nikaenda kufika ile pale Steers, kuna barabara nyingine inakatiza kwenda Ohio Street. Nilikutana na gari hiyo ya Maendela, kwa sababu polisi walikuwa wananifukuza posta kwamba baada ya kusikia nimegonga gari na gari imechaka chaka, lakini gari inamwagika, mimi niendesha gari hivyo hivyo, matairi yamebasti. Polisi wakati wamenikimbiza, lakini kufika pale nikakutana na gari ya nyingine naenda patrol kubadilisha walinzi. Hiyo gari inatoka huko na hiyo mafuta. Kufika pale gari, yani ile gari ilinipiga tena. Kumbe kunipiga mimi gari yangu ya maajabu, Mungu alivyotenda maajabu. Gari yangu Corolla ilibaki imesimama katikati ya barabara. Gari hiyo iliyonigonga double cabin tena imejaza maaskari wa ulinzi, ndio ikasambaratika ikaenda kuanguka kwenye mitaro kule, watu wakakatika mikono, watu wakawaje. Sasa mimi nikawa najiuliza, nashangaa kwamba yani, na mimi kwanza nijikuta nimetolewa kwenye gari, nimesimama nje na aliyenitoa simjui. Ile huyu kijana mwenzangu mtoto wa mzee Rungwe, naona damu zimetapakaa kwenye kioo hapa na nini. Kumbe alipoona hivi kiwewe akachomoka anakimbia mtaani huko. Sasa watu wakaanza kukota mawe kwamba wewe umenunua kesi. Unajua Dar es Salaam kuna mchezo watu anapata ajali, wewe unanunua kesi. Wakasema dereva hawezi kuwa amepona, huyu amekufa. Nikasema jamani, mtafuteni humu kote kama mtamwona dereva. Wakaanza kutafuta, wakatafuta, matrafiki wakawa wamejaa wengi hapo, kwa sababu watu waliumia sana, magari kaja ile kimji ya nani ya kubeba yale. Sasa ikawa kama trafiki akanifuata akaniambia, bwana, hebu kuwa mkweli, wewe ndio umetoka kwenye gari, ndio dereva? Nikamwambia baba, bwana trafiki, mimi ndio dereva, nilikuwa naendesha hii gari, nilikuwa nimeelewa, nilikuwa natoka hivi na hivi. Anasema swala la kuelewa hilo lingine, lakini huwezi kutoka kwenye gari inafanana hivi. Nikamwambia ndo mimi sasa. Sasa dereva, mapolisi wakachitamaa, wakafanyaje? Nikashangaa napata encouragement mimi, naambia mapolisi, hebu toka hapa. Nyinyi mapolisi kazi yenu ni kulinda benki, sio kuja hapa. Hayo wa trafiki watapata kazi. Wakanitii. Na mtu mwenyewe nimelewa, siwezi kusimama na yumba. Akaambia nyie kazi yenu kulinda benki, toka. Wakatoka bwana. Na mabunduki yao wakarudi benki kule posta. Sasa ikawa kama vituko, trafiki wakaanza kunihoji, wewe inawezekana ukaendesha gari kama hivi afu wewe mwenyewe kwanza huwezi kusimama, una yumba na yumba. Nikasema ndio, mimi ndio naendeshaga hivi. Kwa hiyo ikabidi waseme bwana, gari zote zibebwe, na kwangu ikabidi watabebwe zende kituoni pale nani Central. Kufika Central, kwa anasema kwamba watu walivyoumia waniweke ndani. Ikabidi niachiwe niende kwangu makumbusho kama saa 11 na namshukuru mke wangu kwa kweli, nilimgongea Lilian akafungua, nikaingia kwangu. Sasa vituko ikaja tena baada ya siku mbili, mimi napigiwa naambiwa kwamba mimi sasa naogopa kwamba nitalipwa, lakini hapo pote tunachoongelea kifo, napotafutwa na kifo. Sikujua kama na roho Mungu ndani, lakini Mungu ananitetea, anapita katika maji mengi, katika vilindi vya vilindi vya maji, sizami na nini, pita katika moto, Mungu akinishika mkono. Baadaye ndio akaja kumtafuta yule kijana, nikakuta kweli amelala, amepelekwa hospitali, ametobolewa na vioo na nini. Sasa watu kwa wanashangaa tu hospitali kwamba wewe ulikuwa kwenye gari. Nikamwambia ndio. Wewe sasa mbona huna hata angalau kakuchubuka? Nikamwambia mimi nalindwa na Mungu tu. Basi baadaye trafiki maajabu tena itaambiwa mimi ndio nilipofidia gari yangu iliyoharibiwa. Sasa nilivyokuwa sasa na ule yani uoga kwamba watu walivyoumia hivi na nini. Nikamwambia bwana, mimi nipe gari langu tu niende kadizo skrepa, hiyo hela mtalipa wenyewe huko huko ya bima. Basi ndio akachukua gari langu. Tumekaa, Mungu alivyo maajabu, ndio kipindi hapo nimekaa tena juu, nimekaa katika maisha yangu, ndio nimejenga nyumba yangu hiyo ya Dar es Salaam. Siku moja nilitoka juu gorofani la shuka, nikapigwa na kitu tena gorofani, nikadondoka kutoka juu, nikadondoka mpaka chini, nikaanza kutoka damu puani, nikaanza kutoka damu. Hapo natafutwa mimi katika maisha. Sasa watu wote wakaja wamekimbia kwamba kuna kitu kimedondoka, huyu mtu lazima amekufa. Wakashangaa naamka natoka damu, nikajipangusa, mke wangu akaniletea kitambaa Lilian, nikajipangusa. Wakanikaa, nikakaza, nikatulia, nikasikia naambiwa amka mwanangu, usiogope. Nikaamka nikashangaa maajabu, nikapona, wala sikuenda hospitali. Hiyo yenyewe ni tatizo lingine ambalo nilikutana nalo na nikitafutwa katika maisha yangu.
Tumekaa tena, Mungu alivyo ajabu. Siku moja nimo ndani nikasikia nyumba inataka kulipuka usiku. Kumbe nguzo ya umeme imelalia kwangu kwenye ukuta, imegusa mabati. Lakini nilichofanya nilimwita Yesu, moto ukazima umeme. Au kuleta madhara yote ile, wala nyumba yangu haikuguswa. Kwa hiyo ni incident ambazo nimewindwa kimaajabu, kimaajabu. Tumekaa, mwanangu tena William akiwa ametoka shule akiwa la kwanza, William Karumna akawa amepanda gorofani juu tena, ameruka, amepita kwenye dirisha, ambaye ndio mtoto wangu wa kiume wa kwanza, akakamatwa na waya za umeme juu, tena waya hizo waya za na cover. Mungu alivyo maajabu, waya zikamzungusha, akadondoka kutana na fence, akapiga hapo pakakatika na mkono, akadondoka mpaka chini. Mungu alivyo maajabu, na yeye tukambeba kumpeleka hospitali Masana, wakamshindwa, maana damu inatoka mdomoni, meno yote katika yote kaisha mdomoni. Tukampeleka Kairuki. Kairuki ndio daktari akasema, akapima akaangalia, akasema basi naona kwa maajabu haya mtoto kuwa mzima. Tukarudi naye nyumbani. Ni wakati narudi tena tukataka kupata ajali ambayo ilikuwa inaniwinda mimi. Mungu alivyo maajabu, nikapita katikati ya ajali, gari yangu haikuumizwa tena, tukarudi nyumbani. Mungu awabariki na tutaendelea wakati mwingine.